Usawa wa kijinsia ni ajenda ambayo inaendelea kupiganiwa na Umoja wa Mataifa kila uchao. Ingawa ajenda hiyo imekuwa ikikumbwa na vikwazo kulingana na tamaduni za muda mrefu za baadhi ya maeneo duniani, hatua zimepigwa na tayari jamii zinabadilika na kuanza kukumbatia usawa wa kijinsia kati ya mwanamke na mwanaume. Kuangazia hilo basi, tuelekee nchini Kenya ili kuona ilikuwa vigumu kwa kiasi gani mwanamke kujiunga na fani ya utangazaji miaka 1970 ikilinganishwa na sasa. Kwenye makala basi ya leo, mwandishi wetu wa Kenya Jason Nyakundi anamhoji Mama Khadija Ali, mtangazaji maarufu kwa miaka mingi nchini Kenya. Mama Khadija alijiunga na shirika la serikali la KBC mwaka 1974, wakati huo likijulikana kama VOK au Sauti ya Kenya, na hadi sasa anavuma hewani. Bi Khadija pia anawapa ushauri wanawake kuhusu namna ya kuweza kufanikiwa katika fani ya utangazaji. Karibu.
Nimefanya kazi miaka mingi sana tangu ilipokuwa VOK, Voice of Kenya. Niliingia hapo mwaka 74 hivi nikiwa mtoto mchanga bado mdogo kabisa. Hapo ndo tunakwambia ulikuwa bado ni chungwa kabisa. Sasa nishakuwa malimau.
Ni kipi kilikuchochea mwanzo hadi ukawa na ndoto ya kuwa mtangazaji?
Ni kitu kilinichochea zaidi, nilikuwa nasikiza vipindi sana hivi. Nilikuwa napenda redio in fact, eh. Alafu nilikuwa namsikiza sana Leonard Mambo akifanya Teens Time, alikuwa na kipindi chake cha vijana akikiita Teens Time. Sasa hicho kipindi nilikuwa nikipenda sana kukisikiliza, na mimi mpaka nikaingiwa na ile hamu. Nikiwa skuli primary ndogo kabisa, mwenyewe nikifua hapo uniform zangu za skuli na redio yangu hapo kando nje, namsikiza Mambo. Sasa hao ndio walinivutia, kina Amina Faki, kina Juwairia.
Ukilinganisha idadi ya wanaume na wanawake waliokuwa kwenye fani ya utangazaji wakati huo na sasa, kuna tofauti gani?
Wanaume walikuweko wengi, wanawake walikuwa ni wachache. Wanawake walikuwa ni wachache. Nafikiria mimi katika akili yangu, labda mtu amejiona hawezi kuifanya hii kazi. Sasa wale waliojaribu ni wale ambao walikuwa hawataki kurudi nyuma. Akili yake ishamwambia yeye anaweza, anaweza. Naona kama wako sawa sawa sasa. Wanawake wako wengi na wanawake waume pia ni wako wengi. Kila mmoja anapigania upande wake.
Ni kipi kimekupa motisha ya kuendelea kufanya kazi tangu mwaka 1974 hadi sasa?
Kitu kilichokuwa kinanipa motisha zaidi ni kuipenda kazi yangu na wale wasikilizaji wangu ambao pia wananipa motisha kila kukicha, wao wananifurahia kazi yangu. Sasa na mimi nafanya bidii kuwafurahisha, ndio kila nikiingia tena shift nyingine wananingojea kwa hamu.
Ushauri upi unawapa wanawake ambao tayari wapo kwenye fani ya utangazaji na pia wale walio na ndoto ya kujiunga?
Nawapa ushauri kuwa mtu akiwa na hamu ya kufanya kitu asirudi nyuma, ajitolee muhanga, ende akafanye kile kitu, afanye kwa kujitolea, aipende kazi yake, na wala asione kuwa hichi ni kitu kwa nini sitaweza kukifanya. Unaweza, hata ukiwa mwanamke unaweza. Mimi nilikuwa ni mwanamke, nimeolewa, nina nyumba nataka kuitizama, nina watoto nataka kutizama, nina mume nataka kumtizama, lakini yote hayo niliweza kuyatekeleza. Nafanya kazi yangu na nyumbani kwangu pia naangalia kila kitu. Kwa hivyo wasirudi nyuma, bora tu ile kazi mtu ana nia ya kutaka kuifanya, kwa hivyo asiogope, aingie tu kwenye kazi na atafanikiwa.